Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena kuendelea na kipindi chetu ambacho tulikianza wiki kama nadhani sasa ni wiki tatu zilizopita, lakini katika kipindi cha pili tulipata matatizo ya network kutoka kule Tanzania, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kumrudisha mtumishi ili aweze kuendelea na part 2 ya kipindi chenye kichwa cha habari kinachosema utoaji, ikiwa ni part 2 na inafundishwa na mchungaji Richard Muze kutoka kule Mwanga, Tanzania. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 1 mpaka saa 2 kamili, na siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku, muda wa dakika 90, ikiwa ni kipindi maarufu kwa ajili ya maswali na majibu kutoka pande zote ulimwenguni. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali hiki cha kuwa pamoja siku ya leo, na dawati la Bible Study linapenda kuwakaribisheni wote katika part 2 utoaji, na bila kuchelewa ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska kwa ukaribisho mzuri kabisa huo, na niukaribishe vile vile wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study. Kwa muda huu basi laini yako ipo katika mute. Tafadhali kuwa shemasi wakati tunasubiri wengine. Kamati ile flyer ama ile reminder ile kukumbusha ukiwa katika kipindi, forward kwa wengine watatu, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam, kumbukumbu zako basi kama alivyosema dada Priska, sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha utoaji tulikipata Novemba tarehe 10. Novemba 10 ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Siku 7 zilizofuata baada hapo tulijaribisha kufanya part 2. Palitokea hitilafu kama alivyosema dada Priska, lakini tukajua kwamba ni shetani tu, ni shetani alikuwa ametuingilia. Alisumbua kwa siku hiyo, lakini kamwe hataweza kushindwa. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba tuliweza kuwa na mahusiano mazuri kabisa na mtumishi wa Mungu Pastor Richard Muze, yule yule wa KKT Mwanga Ugweno Mruma, pale Kilimanjaro, Tanzania. Tuweze kwa pamoja sehemu ya pili kwa siku ya leo. Ataingia katika sehemu ya pili na kukumbusha basi sehemu ya kwanza ile Novemba 10, katika sehemu kipindi hichi cha utoaji alifungua vitabu zaidi ya 10, lakini alianza na ile Mathayo 4:18 mpaka 22 ikawa kama ndio base. Na katika yale ambayo tumejifunza katika swala la utoaji ama sadaka, alizungumza mambo mawili makubwa ya msisitizo kwamba kutoa muda wako kutumika katika kazi ya Mungu ni sehemu ya utoaji, ni sehemu ya sadaka. Na vile vile akasema kwamba kwa ajili kujitoa kwa ajili ya mali zako ni sehemu ya utoaji, sehemu ya sadaka. Ataingia katika sehemu ya pili kwa siku ya leo, kuwa tayari. Ataingia katika sehemu ya pili kwa siku ya leo. Ni mchungaji ambaye huwa anapenda kufundisha huku ameshikilia Biblia yake. Kwa hivyo shikilia ya kwako, kama ni hard copy, kama ni electronic, kuwa nayo karibu, kalamu na karatasi, ili tuweze kuwa pamoja naye sambamba wakati anaingia katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study ya Kanisa la Umoja. Somo lake ni utoaji, itakuwa ni sehemu ya pili. Na bila kupoteza muda basi, huyu hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Muze kutoka KKT, hiyo ni kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, Mwanga Ugweno Mruma pale Kilimanjaro. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana mtumishi wa Mungu, na Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Nashukuru tumeamka salama na tunamshukuru Mungu ameendelea kutubariki hata maeneo ya huku Mungu anaendelea kubariki kwa ajili ya mvua ambayo ni baraka kubwa kwetu. Tunadhani mvua ikiendelea hivi kwa baraka za Mungu ukame utaendelea kupungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Naendeleza kile kipindi kilichopita kama alivyokwisha eleza na kipindi cha utoaji wetu, nguvu ya utoaji wa sadaka katika maisha yetu. Kabla ya kuanza kipindi, naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya sana wakati tuombe. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wakati na muda huu ambao umetupa.
Ulituagiza tusome na kujifunza neno lako, na sasa tuna wakati wa kusoma na kujifunza neno lako, ili ndani ya neno lako tukapate baraka. Fungua masikio ya kila mmoja anayesikiliza muda huu, mpe baraka zako zote, akapate kulipokea neno lako, akapate kujifunza na likawa ni taa katika maisha yake yote. Utubariki sisi sote, ukianza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mtakumbuka tuliangalia na kuona kuwa sadaka ni ibada mbele za Mungu, na aliagiza watu watoe sadaka ni Mungu, nasi tuliagizwa kumtumikia katika utumishi wa hapa duniani kwa kutumika kutoa muda wetu bila kutarajia malipo na kutumika kwa mali zetu pia, maanake ndani yake ndipo tunapata baraka. Huwezi kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu bila kuwa mtoaji. Na kipindi kile cha pili pale mtumishi wa Mungu mchungaji alitufafanulia pale mitandao ilipoleta shida kidogo, na mimi nitarudia lile lile somo ambalo nilianza nalo kidogo wakati ule kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 1 mpaka ule wa 4. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Amen. Naomba nisome tena mstari wa 30 wa mlango huo huo wa 10, mstari wa 30 na wa 31. Ni kama vinafanana. Anasema, Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwa mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'aazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Mpendwa wa msikilizaji, hapa tunaona baraka za kutoa. Tunamkuta mtu mmoja alikuwa maarufu sana, Kaisaria. Kaisaria ni mtu maarufu kama ni kwenye mji, kama ni gavana hivi au kama ni mkubwa, ni akida. Zamani walitumia jina la akida, maana ni kiongozi mwenye mamlaka pia katika majeshi ya eneo analokaa. Lakini huyu mtu alikuwa ni mtaua, mchaji wa Mungu, alimpenda Mungu, alijipenda kutoa kwa kazi ya Mungu, na alifanya hivi yeye na nyumba yake yote. Hapa tunajifunza kitu kwamba kumbe katika kufanya mambo usifanye peke yako, unafanya wewe na nyumba yako. Huyu alifanya yeye pamoja na nyumba yake yote, na alikuwa akifanya kazi mbili siku zote, na inaonekana alikuwa anafanya tu bila kujua. Na ndio maana haya yanatukumbusha alifanya kazi mbili. Moja, aliwapa watu na alitoa sadaka, na jambo la pili, alidumu kumuomba Mungu. Mambo makubwa kabisa katika maisha yetu haya, kutoa sadaka na kumuomba Mungu. Katika siku moja Mungu alimtokea katika maono, na ndio akamwambia Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Katika maisha ya utoaji wetu yana majibu ya ile tunavyomtolea Mungu. Kuna majibu ya vile tunavyovifanya. Utoaji wetu Mungu anausikia, sala zetu Mungu anazisikia.
Tulikuwa tukiomba asubuhi kwa saa za huku na huku kwa saa za jioni, pamoja katika umoja wetu huu tunaomba na kuombea siku na kuombea kazi za kila mahali. Watumishi wa Mungu mmeomba sana katika vipindi vyetu, tunasikiliza sala, Mungu anasikia sala, Mungu anazipokea. Lakini pia na sadaka, utoaji wetu ni majibu ya sadaka zile. Petro akatumwa kwenda kumuona huyu Kornelio. Alipofika pale anamkumbusha Petro, Kornelio anamwambia yale yale aliyoambiwa ile saa 9. Na yule anatumwa na alipotumwa Petro, ukisoma aliogopa kwa sababu yule mtu anayemfuata ni mtu mkubwa. Anamwambia mfuate, muone, mnenda ukamuombee, ukamueleze haya. Petro anamwambia sala zako sadaka zimekumbukwa. Na ukiendelea kusoma habari hizi katika mlango huu wa 10, utaona baada ya sadaka ile Kornelio akida mkuu, kilichofuata ni ukombozi kwenye familia nzima ya Kornelio. Ukombozi wa familia yake yote ukapatikana. Lakini chanzo cha ukombozi wake na wokovu kwa familia hiyo ni pale alipojua nafasi ya sadaka katika maisha yake na nyumba yake inamletea ukombozi. Kwa sadaka, utoaji wetu wa sadaka ni ukombozi katika maisha yetu, ni ukombozi katika familia zetu, ni ukombozi wa pale tunapomtumikia Mungu. Unaposoma Biblia pia angalia habari za mtumishi wa Mungu anayeitwa Dorcas, au mahali pengine wanamuita Tabita, alipokuwa pale Yafa. Huyu Dorcas alikuwa na sifa mbili kubwa. Kwanza, alijaa matendo mema, lakini pia sadaka alizotoa zilikuwa zinakumbukwa. Na alipokufa, alipougua akafa, Petro alitumwa kwenda huko kumuona. Mtume wa Mungu, mtumishi wa Mungu Petro akaenda. Pamoja na mambo yote walioyafanya, cha kwanza alichoonyeshwa alipofika ni sadaka za kanzu na majoho ambazo Dorcas alikuwa anazitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu wakafanye kazi, kwa ajili ya yale makanzu watu wakavae, alikuwa anatoa kama sadaka yake. Na vitu hivi viwili, hizi sadaka zake hizi na yale matendo yake mema, vilitosha kumfufua, na alifufuka. Na ukiangalia kwa undani, kilichochangia akafufuliwa ni sadaka aliyokuwa anatoa. Sadaka yako unapoituma, unapomtumikia Mungu, inaleta majibu. Ndio maana anasema katika Mwanzo 24, katika Zaburi 24 mstari ule wa kwanza, vitu na mali vijazavyo katika dunia hii ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yake. Sisi na vitu tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Na hapa ujue, si kila mtu anajua kwamba yeye ni mali ya Mungu. Wengine wanajua tu kwamba ni vitu tulivyo navyo ni mali ya hapa duniani, au ni vitu alivyovitafuta yeye. Ulivyo navyo ni mali yake. Na ukiwa unajua ni mali yake, utajua kwamba hii sasa ni sehemu yake ya kumpa, hii ni sehemu yangu ya kutumia, hii ni sehemu ya kumtumikia yeye kwa furaha na kwa amani. Tusiwe wagumu katika kumtumikia Mungu. Hata wewe na mimi tusiwe wagumu katika kutoa vile ambavyo Mungu ametupa. Unaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango ule wa 29, ukianzia mstari wa 10 mpaka wa 27, mimi nitakusomea mstari mmoja tu, ule wa 14, anaposema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hili neno limejitosheleza kabisa kwamba tulivyo navyo ni vya Bwana. Ulivyo navyo ni vya Bwana. Ukijua hilo, utajua nafasi yako katika kumtumikia, utajua nafasi yako katika kutoa, utajua nafasi yako katika kutumika na kuipeleka Injili kwa watu wote. Na Hata unaposoma katika Mhubiri, mtu anasema Mungu amempa mtu vitu, si kupewa tu vitu hivyo na Mungu, bali Mungu amemwezesha mwanadamu kuvitumia vitu hivyo kwa manufaa yake pia na kwa manufaa ya kazi yake aliyokupa hapa duniani. Vitu hivyo hupaswi uvitumie vyote, vingine peleka sadaka, kwa sababu si vyako bali ni vya Mungu, vinakuwa kumbukumbu na Mungu anaandika katika vitabu vyake. Kusoma katika kitabu cha Ufunuo pia kule mwisho mlango wa 21, vitabu vitatolewa, vitaandika uliyoyatenda. Vikatolewa kitabu cha uzima na cha hukumu. Kimoja kinaandika yale yote unayoyatenda yaliyo mema, kama Dorcas alivyoandikiwa, kama Kornelio alivyokufuatwa akaambiwa, kama na wengine walivyoweka nadhiri zao na Mungu akazibariki. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, jitahidi kupima na kuangalia vile ambavyo Mungu amekupa na tumevipokea kwa mkono wake, na kujua kwamba ni vipi tutamtolea, ili tupokee zaidi kutoka kwa Mungu. Mungu amebariki na anathubutu kujitoa na kumtolea mtu nafasi ili atafute namna ya kumtumikia, kutoa, kukupa nafsi yako ijue namna ya kumtolea. Tazama mfano wa Ibrahimu. Ukisoma katika Mwanzo, hasa kuanzia mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Mzee Ibrahimu alinyimwa mtoto, hasa yule wa kiume. Lakini Ibrahimu alipompata mtoto, kwanza Ishmaeli, kisha akampata yule mtoto wa urithi Isaka, alikubali kumtoa sadaka. Ndipo akaenda kutoa ile sadaka. Alipokwenda kutoa ile sadaka ya kwa ajili ya mwanaye, hata mwanaye hakujua. Isaka anamuuliza, baba, tunazo kila kitu hapa, lakini hiyo kondoo mbona hatuna? Akasema Mungu atajipatia. Na Mungu alijipatia, akambariki kwa kumpatia yule kondoo na uzao wake. Lakini pia kumbuka, Isaka hakupokea, alibaki naye sasa muda wote na baba yake, pamoja na kwamba alijua kwamba baba yake alitaka kumtoa kuwa sadaka. Unapojitoa kwa kazi ya Mungu, Mungu anakupa baraka na atakutokea kwa sababu unadumu katika maombi. Ukidumu katika maombi, Mungu atatoka kwako. Angalia, Isaka akarithi, akapata watoto. Kabla hawajawapa hata ile baraka wale watoto, akahitaji chakula kitamu ili ambariki yule anayekwenda kumpa. Kwa hiyo watoto wake akamwambia Esau, kaletee chakula kitamu. Ingawaje Esau akasahau ile, akatoa urithi wako ndugu yake Yakobo. Mbaraka huu ni wa kimungu, kwamba unapotoa hata yule anayekupa anataka kuona unayo hiyo nia. Esau alikosa ile nia, akaiacha ile nia kwa ndugu yake, na mama yake kwa sababu alimpenda pacha wake, akaipeleka ile nia kwa pacha wake, na pacha wake akapata baraka. Na baraka haitoki mara mbili, ni mara moja tu. Ili tupate ushindi dhidi ya vita vinavyotukabili, tujitahidi sana kuangalia nini Mungu alichotupa na ni wakati gani tunamtumikia. Hata Mwanzo ukisoma Habili na Kaini, Mwanzo mlango ule wa 4, walitoa sadaka. Sadaka moja ikakubaliwa ya Habili, ya Kaini ikakataliwa, kwa sababu hakuwa na roho nzuri katika utoaji wake. Utoaji wetu unahitaji kujitoa na roho zetu pia ziwe na roho nzuri. Kwa hiyo ushindi mkuu kwa Habili ulikuwa ni kutoa sadaka yake, ingawaje ndugu yake alimuua, lakini ile sadaka ilipambana mpaka Habili akashinda, kwani sadaka yake iliongea. Na sadaka hiyo ilimfanya Mungu anue ile vita na kutoa hukumu juu ya Kaini, kwa sababu alijua huyu anajitoa kwa moyo toka moyoni mwake. Hata ukisoma Samueli na wana wa Israeli walipotaka kupigana na wale watu maadui wa Israeli, wanakaribia kwa lengo la kupambana nao, waliomba. Kusoma Samueli wa kwanza mlango wa 7, waliomba na kumtolea Mungu sadaka. Baada ya sadaka hiyo kutolewa, maadui walikufa hata kabla hawajafikiwa. Maana Mungu aliwazima. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, Unapotoa sadaka kumtumikia Mungu, Mungu anazima na wale wengine, Mungu anawaangamiza na wale wengine. Mungu anajitoa kwa ajili yako ili wewe uwe ni baraka. Tujitoe. Lakini unapotoa sadaka, mpendwa msikilizaji wangu, kuna sifa. Lazima mtoa sadaka awe ana vigezo. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 9, mstari wa 9 na wa 10, kuna tafsiri nyingi juu ya neno hilo la wokovu katika Warumi. Lakini moja ya neno linalokuja pale inasema ni kumwamini Kristo. Unapotoa sadaka, unapotoa sadaka umwamini Kristo. Unapotoa sadaka umtegemee Kristo na sio kujitegemea wewe mwenyewe na kujiamini wewe mwenyewe. Unapotoa sadaka ni umeokolewa na Kristo, ujue hilo. Kwa hiyo lazima uokoke ili umtolee Mungu kwa kuokolewa na Kristo. Ni kufunuliwa na Kristo yale ambayo Mungu anataka ukamtendee, au tunasema ni kuhamishwa kutoka eneo moja hatarishi na kuwekwa katika eneo la kuhifadhiwa na yeye, uingie katika eneo lililo salama, zuri na lenye amani. Na ndio maana anasema katika Yohana 12 mstari wa 24, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Injili ya Yohana mlango 12 mstari wa 24. Chembe ya ngano ni sisi, ni mimi na wewe. Kufa ni ile ahadi ya kushinda mwili na kuwa na uwezo wa kusimama na kufanya vitu vya kiroho kwa viwango vya juu. Na uhalisia kwamba watu wengi wa kanisa au waliokoka, badala ya kufanya zaidi ya vitu vya kiroho au vya kimungu, wanapambana zaidi na vitu vya kimwili na vya kidunia. Pambana na Mungu, Mungu atakuonyesha njia, atakuonyesha na mahali pa kupitia, atakuonyesha na jinsi ya kumtumikia yeye mwenyewe, na utaona unatumika kwa baraka. Mwenye uwezo wa kutoa kwa upendo wa Mungu atoe. Katika Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoae kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa upendo. Ni vyema kujua jambo hili ili usije ukaharibu sadaka yako. Toa kwa moyo wa upendo, si kwa kulazimishwa. Kama Mungu anampenda mtu anavyomtolea kwa moyo wa upendo, maana yake Mungu anachukia mtu anayetoa kwa huzuni na anayetoa kwa lazima. Ukijua vyote hivi ulivyo navyo ni vya Mungu, utamtolea Baba kwa upendo. Hata unapotoa muda wako, utoe muda wako kwa upendo, toa mali zako kwa upendo, lakini pia utoe kwa moyo wa utii. Mwenye moyo wa utii. Utii ni sawa na kukubali, unyofu, utayari na unyenyekevu. Mzee Ibrahimu katika Mwanzo 22 mstari wa kwanza alipoambiwa na Mungu amtoe Isaka mtoto peke yake wa pekee, alikubali na alitii. Kwa hiyo mpendwa, nakusihi ongeza utii kwa kile Mungu anachosema na wewe juu ya kumtumikia kwa njia ya sadaka zako. Ukitumika kwa utii, utaona baraka zake. Katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8 anasema, tena alipoona ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Huyo ni Bwana Yesu. Alikuwa na tabia na sifa ya utii wa kujitoa sadaka yeye binafsi. Sasa kwa nini tusitii ili tufanane naye? Lakini mpendwa msikilizaji, kuna mambo ambayo yanakusababisha tusimtumikie Mungu vyema na mali zetu. Jambo la kwanza ni kukosa kipaumbele na vitu tulivyo navyo. Anasema katika Mathayo 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Tutafute ufalme wa Mungu. Lakini pia anasema katika Mathayo 4 mstari wa 17, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ututubu. Tunapotubu tutajua kwamba sasa tunamtafuta kwa bidii, yeye atatuzidishia kila kitu. Lakini jambo lingine ni kujisahau.
Ukisoma katika Kumbukumbu anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kumbukumbu mlango wa 8. Ukisoma mstari wa 11 mpaka 14 utapata, mimi nasoma kapengele kadogo kanakosema ujihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mara nyingi sisi ni wepesi wa kugeuka na kuangalia nyuma tulikotoka na kuangalia tulivyokuwa tunaishi bila kitu. Mungu alivyotuokoa, alivyotuponya, alivyotuepushia ajali na vifo, alivyotupa watoto na mengine mengi. Usimsahau Bwana Mungu wako. Kusahau hakuna cheo wala una shida. Mbona hukumsahau Mungu? Alikuwa unamtaja Mungu kila wakati. Mimi naona ni dharau tu na kuona upotezee vya Mungu. Usimsahau. Wengine Ayubu pamoja na kuugua kwake akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ayubu 22 mstari wa 21. Kutokumjua Mungu nako ni tatizo. Watu wengi wana kiburi cha kutokumjua Mungu. Tumjue Mungu, tujue baraka zake anazotupa, tujue wema wake anaotupa, tujue yeye anavyotupenda. Lakini pia unapotoa sadaka usitoe kwa mazoea, usitoe kwa mazoea, usitoe kwa sababu ya watu wa karibu yako. Watu wa karibu yako wanaweza wakakusababishia pia. Usimtolee Mungu sadaka, kwa sababu sio kila mtu atakuambia mtolee Mungu, na watu wengine watakukatisha tamaa. Hebu angalia habari za Ibrahimu. Mzee Ibrahimu aliambiwa amtoe mwanawe sadaka. Mungu alimwambia. Ibrahimu akaona angemshirikisha mke wake juu ya utoaji wa sadaka inayoitwa sadaka ya Isaka. Hivi yule mama angekubali kweli? Hebu jiulize, angekubali umtoe mtoto wako sadaka? Na mama ndio yule alikuwa anamtegemea. Ibrahimu alimwambia nakwenda kutoa sadaka, akaondoka na mtoto wake. Mama akafurahi kwamba mtoto anakwenda kuelekezwa kutoa sadaka. Kufika kule anakuta ni yeye anatakiwa atolewe sadaka. Wakati mwingine kuna kama Mungu amekusemesha wewe kama wewe, usisubutu kumshirikisha kila mtu. Wewe shirikisha Mungu tu. Iko siku utakayokuja kumshirikisha yule, atakuja kushangaa umeshatoa na baraka umeshazipata. Utakwamia njiani kabla ya kufika katika ule mlima unaostahili wa kutoa sadaka, kwa sababu umemshirikisha mtu ambaye anakukatisha tamaa. Watu wa karibu yako, watu wanaotoa kwa mazoea, nao ni vigumu sana kukusaidia katika utoaji. Wewe mshirikishe Bwana Mungu wako. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tumewekwa katika bustani hii na Mungu. Kufanya kazi ni kanuni ya kimungu kabisa. Usipofanya kazi utakosa mahitaji ya muhimu, utakosa ujasiri, utashindwa kumtumikia Mungu kwa sadaka, utaanza kulalamika juu ya utoaji, utaona vitu vya Mungu ni vya mzigo katika maisha yako. Toa sadaka yako ili usije ukadumaa, usije ukawa kilema, usije ukakumbwa na kimbunga cha kukataliwa. Utakosa utulivu wa kiroho na kimwili kwa sababu hutaki kutoa. Lakini pia usitoe kutaka kuonekana. Sadaka yako ni muhimu, utoaji wako ni muhimu, wewe na Mungu wako. Najua kila mtu hapa anayenisikiliza anafanya kazi yake mbalimbali, anashiriki katika sadaka mbalimbali. Ona wajibu wako katika kumtumikia na kutoa sadaka yako, ni baraka kubwa. Fahamu unaweza kuvuna baraka au laana katika utoaji wako wa sadaka unazomtolea Mungu kama hutatoa kwa moyo wa ukunjufu. Sadaka ni njia ambayo Mungu anaitumia kuachilia baraka juu ya maisha yetu. Ukisoma katika Mwanzo 24 mstari wa kwanza, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba dunia. Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Najua unashika kalamu huko unaandika, utaisoma. Lakini wewe toa sadaka yako ili iwe ni baraka kubwa popote pale unapopita. Lakini ziko aina za sadaka. Watu wanaweza wakakaa wakang'ang'ania aina moja tu ya sadaka, lakini ziko aina nyingi za sadaka, na sisi ni watu wa makanisa mengi. Makanisa mengi yako mengi sana, wala sitaki kuyataja hapa kwa sababu mengine yameanzishwa kutokana na mazingira ya mahali pale, lipi lilitangulia pale, lipi lilichelewa, lakini makanisa yako mengi.
Katika makanisa hayo ukiyajumlisha kibibilia, ziko sadaka nyingi. Hebu nikutajie chache. Moja ni sadaka ya zaka ya fungu la 10 na dhabihu za sadaka ya hiari. Fungu la 10 ni sehemu ya 10 ya ile baraka ya Mungu aliyokupa. Watu wengi wameng'ang'ania na sadaka hii tu, lakini sasa ukiingia kwa wataalamu wanapiga mahesabu mengi. Je, inachanganywa na mtaji? Je, unachanganya kila kitu ulichokipata? Je, unafanyaje? Inahitaji mafundisho ya hali ya juu hapa. Lakini sadaka ya fungu la 10 ipo, kama unayo unaitoa. Sasa kila mahali pana mafundisho yake ya fungu la 10. Wengine wanaitoa kama sadaka kanisani, wengine wanaitoa kama sadaka ya watumishi. Watumishi kama tunapata katika umoja wetu tunahubiriwa, mtu anamshukuru Mungu, anambia bwana naomba kuna yule mtumishi naye anaacha baraka kwako. Wengine wanaitoa kulingana na mazingira ya pale, lakini ipo sadaka ya fungu la 10, zaka au dhabihu ya fungu la 10, na hii ni sadaka ya hiari. Lakini kuna sadaka ya pili inaitwa shukurani. Kuna shukurani Mungu alizokupa, shukurani ya juma, shukurani ya pekee, shukurani ya kumaliza, ya kuanza kazi, shukurani ya kumaliza masomo, shukurani ya kusafiri ukarudi salama. Kwa mfano sasa hivi watu unawakuta wamekwenda kutazama mpira huko, wamekwenda wamefurahi kule, anarudi. Hasa akirudi ana nafasi gani ya kumshukuru Mungu? Hapo ndipo unapojiuliza. Anapomshukuru sasa, ile ni shukurani yake. Anamshukuru Mungu kwamba amempeleka kule kwa furaha, amemrudisha kwa furaha. Umesafiri umekuja huku Tanzania, mimi Tanzania nimekwenda huko Amerika au nimekwenda wapi Asia, wapi, kila mahali. Je, ninapomaliza safari yangu narudi namwambia Mungu asante? Lazima umshukuru Mungu. Wiki iliyopita nilifurahi sana ile siku ya kile kipindi, nadhani kwa tarehe 25. Ninyi wenzetu mlioko huko mlikuwa mna kitu mnaita Thanksgiving, siku ya kumshukuru Mungu kifamilia na nini. Sijui tafsiri yake kubwa sana, lakini mimi kwa tafsiri yangu nilijua kwamba wewe na familia yako unamshukuru Mungu hata kwa mwaka mzima aliyokupa, mkakaa pamoja mnafurahi, ni sadaka ile. Sasa ukamshukuru Mungu kwa vile vilivyotupa mkala pamoja, ni baraka, ni sadaka, shukurani. Shukurani. Je, wewe umekaa mara ngapi tu hapo nyumbani au ukakaa na ndugu zako ukawaambia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hizi? Ndani ya shukurani kuna kualikana, nisindikize. Ndani ya shukurani hiyo ni sadaka mojawapo. Kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya ahadi au nadhiri. Hii utaikuta hata Ibrahimu, hata Yakobo alimwambia Mungu, ukinisaidia ukanifanikisha hapa nikafanikiwa, nitakutolea sehemu yangu ya 10. Akaweka nadhiri, akatoa ahadi. Unaahidi nini kumtumikia Mungu? Je, Mungu akikumaliza mwaka huu unaahidi utamwambia nini? Akikupa katika kazi ukamaliza, labda ulifanya kazi kwa contract, unamwahidi nini? Je, unapostaafu, kama ni wengine tunafanya kazi za kustaafu baada ya miaka fulani, unamwahidi Mungu wangu akujalia afya njema ukastaafu vizuri? Viku yani kila hapo sasa kila kanisa lina mambo yake. Kuna sadaka nyingine inaitwa malimbuko. Malimbuko ni ile ya zao la kwanza, mzaliwa wa kwanza. Wengine shambani unakwenda kulima, ukisoma katika Kumbukumbu anasema siku majuma 7 utaweka mundu katika shamba lako. Ile juma la 7 likifika, ukizihesabu kama siku 49, ile siku ya 50 zao la kwanza utaanza kulipata, kama ni mahindi, kama ni maharage, kama ni ngano. Ukishapata lile zao la kwanza, kabla hujala unalipeleka, linakuwa sadaka. Ni limbuko. Sadaka ya mnyama wa kwanza, ndama wako, kuku zako, mayai yako ambayo umefuga, limbuko lake unalianza kupeleka kwa Mungu. Kuna sadaka nyingine ya mavuno. Mavuno kwa tafsiri nyingine za kibiblia wanasema ni Pentekoste, mavuno. Tunakwenda kuvuna siku 50. Walijenga na vibanda wana wa Israeli wakakutanika pale, kila mtu akavuna kile Mungu alichombariki pale Yerusalemu. Na hapo unachagua mahali ambapo mnaweka, mnavuna mazao, mnavuna wanyama, mnavuna kazi wale wanaofanya kazini. Kuna wakati tunasema sasa na sisi tunavuna, ni sadaka hizo. Lakini kuna sadaka kama hizi ambazo Tunazifanya sadaka za kutoa miili yetu kwa kazi ya Mungu. Hata katika kipindi kama hiki kuna watu wanajitoa kwa kazi ya Mungu, mpaka mimi nawaombea kila siku baraka za Mungu, kwa sababu wanajitoa, ili sadaka anatoa. Hafanyi kama nini, lakini ametoa kutoa ule mwili wake, kutoa maisha yake, kwamba wengine wapokee ule ujumbe wa neno la Mungu hata kwa njia hii ya mtandao, mpaka inawafikia watu wengi. Ni sadaka. Toa mwili wako, toa maisha yako yawe sadaka. Akasema katika itoeni, katika Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni milioni hiyo sadaka iliyo hai takatifu, ndio ibada iliyo njema. Sadaka yako ni ibada iliyo njema. Lakini pia kutoa muda kuwa sadaka, muda wako kuwa sadaka, utoe muda wako kuwa sadaka. Hivi unapokutana na mtu hamjui Mungu, hamjui Kristo, wapo wengi huku kwetu, huku nchini kwetu unakuta watu wanauana wengine, ukitembea kule zaidi hawamjui Mungu, hawajui. Yeye anajua basi kila kitu basi kipo. Kristo hajafika kwao. Toa muda wako pia kuwapelekea ujumbe ule. Unaweza kutoa kwenda physically, lakini unaweza kutoa kwa mali ulizo nazo, ili ujumbe uwafikie wale watu na habari njema iwafikie. Hizi sadaka ukijua namna ya kutembelea nazo kwa uaminifu, Mungu anaachilia baraka juu ya maisha yako. Lakini kinyume cha baraka ni laana kwenye maisha yako kama hukujua njia ya kutembea nazo kwa uaminifu. Na tunaposema laana, usichukulie hadi uwe ni kichaa au kukuta makopo ndio ujue uko kwenye laana. Unaweza kusifanye hivyo bado ukawa kwenye laana, maana umeacha kutoa ile impasavyo. Sadaka hizi huachilia baraka peke yake, ni pamoja na chakula kiwepo kwenye kanisa, kwenye maisha yetu, kwenye jumuiya zetu. Na ukitoa sadaka yako pia mafundisho yataongezeka, watu wataendelea kumjua Mungu. Maanake sadaka yako pia inahitaji kuwapelekea watu habari njema. Ndio maana nafurahi katika kipindi kama hiki tunaalikana, umekuja na wawili watatu, unapomwalika mtu, maana umetoa ule sadaka yako pale imemvuta mtu mwingine, anamjua Kristo. Anatufungulia, ukisoma katika Malaki anasema anatufungulia madirisha ya mbinguni. Lakini maana yake ni kwa nini anatufungulia madirisha ya mbinguni? Ana maana hii pia kwamba unapewa ubunifu. Maana hata kuingia, kuna mtu alifunguliwa madirisha ya mbinguni akaingia kwenye mtandao. Unapewa ubunifu, unapewa mawazo ya kufanya, unapewa mawazo ya kufanya, kila kitu kinafanikiwa, kama ni biashara, kazi, miradi, kwa sababu madirisha ya mbinguni yamefunguliwa. Lakini pale pale ujue kwamba hata Mungu anakemea yeye alaye ambavyo visivyostahili. Kwa zote ni baraka. Unajua hata mtu akikosa ubunifu, akili yake inakuwa sio nzuri, inakuwa ni kama mbumbumbu. Hata ukipewa mtaji hujui jinsi ya kufanya, mawazo yako yanafungwa, huwezi wazi vema, na ukiwa na pesa haifiki mahali inapostahilisha. Kwa hiyo tunapewa ubunifu, tunapewa baraka nyingi. Kwa hiyo Mungu akubariki, ili unapojua sasa kwamba unahitaji baraka kutoka kwa Mungu, ndio Mungu anakuhitaji. Lakini ukumbuke Kornelio ambaye ametuingiza katika somo la leo kwamba alivuna baraka kwa sababu ya sadaka zake alizotoa na sala. Usisahau kufanya sala. Narudia kusema tunamshukuru Mungu, hata katika umoja wetu tunatumia muda mwingi kufanya sala na kumwomba Mungu. Mungu atupe baraka ili ziwe ni baraka kubwa katika maisha yetu, na tusisahau sala. Tuwaombee hata viongozi wetu wanapotuongoza, ili Mungu awajaze ujasiri, awajaze baraka zake. Shetani ataingia tu mahali ya vuruge, na akiona kikundi kinakwenda vizuri ataingia vuruge. Sadaka yako ya muda wako wa kuomba itasaidia kitu kiende mbele na kipate baraka tele. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu. Mungu akutie nguvu ili ukapate kuona baraka tele. Somo hili la utoaji ni kubwa, ni pana, ni pana sana, lakini unapokumbushwa kila siku na kila saa linakuweka mahali ambapo utaona kufanikiwa na utaona baraka za Mungu. Mungu atubariki sisi sote na Mungu atutie nguvu tukapate kuona utukufu wake. Mungu alibariki neno lake. Amin.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Muze akizungumza na sisi live alfajiri na mapema kule nyumbani Tanzania, akiwa pale KKKT Mwanga Ugweno Mruma katika mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania. Asante sana katika sehemu ya pili hii ya kipindi hiki cha utoaji. Kwa kweli tumejifunza mengi mengi sana. Tulikuwa studio tulikuwa tunajaribisha kunukuu ile mistari ya Biblia ambayo alikuwa ameituma, tukimsikiza kwa makini kabisa kuchukua notes kama wewe ambavyo msikilizaji mwingine umekuwa umefanya hivyo. Lakini uzuri wa kipindi hiki huwa hatuishii hapo tu, tunapata nafasi ya kuingia kuuliza maswali ama kuchangia. Inawezekana kuna kitu ambacho hujakielewa vizuri, inawezekana kuna kitu utamani kukisikia katika somo zima la utoaji, kukisikia ama kuelewa vizuri. Tunakupa nafasi ya kutoondoka ukiwa na maswali, utapata nafasi ya kuuliza. Ama inawezekana kuna kitu umekisikia kwa siku ya leo kimekupanua zaidi katika uelewa wako wa Biblia katika sehemu nzima ya utoaji. Amini usiamini, kama umesema aha, basi tunakuomba ushare, kwa sababu kile ambacho wewe kimekubariki tunaamini kabisa kwamba kitambariki na mwingine ambaye atapata nafasi kusikiliza sasa hivi katika live environment ama baadaye katika recorded environment. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, *6 inakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani, utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia. Kumbuka utatumia dakika 2 katika kuuliza swali. Atakayejibu kama atakuwa ni mchungaji mwenyewe au mwingine atapata dakika ya upendeleo, ataweza kujibu kwa dakika 3. Karibu tuendelee katika zoezi hilo la maswali na majibu ama machangizo. Ruksa kwa mtu yote kuwa wa kwanza. Tusitegeane hapo, muda upo, lakini vile vile tunaomba tuchangamkie muda. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, utakuwa hewani. Karibu. Karibu karibu watumishi. Nafikiri nasikika vizuri. Kwa hiyo kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inamaanisha kwamba sija kusikia. Usikiki. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja. Karibu.
Habari Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana kaka Jerry pamoja na dawati zima la Bible Study. Pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa namna ambavyo amefundisha vizuri kabisa na amebalance. Ni nadhani ni mara yangu ya kwanza kusikia mafundisho ya utoaji sadaka ambayo niona kama yako balance, yani mtu unasikiliza na unapata hata ile hamu msukumo wa kuendelea kumtolea Mungu sadaka zaidi. Ila nilikuwa na swali kwa mtumishi wa Bwana kuhusu partnership. So, kwa mfano mimi nina kanisa langu ambalo linalosali ambalo pia labda ninatoa sadaka zangu huko, lakini labda nina huduma nyingine, kwa mfano kama huduma ya kwako au ya mtu mwingine ambaye inaamua kupartnership nao, na sio lazima labda wananiita kiroho, lakini nimesukumwa kwa baraka kwao, alafu nikawa nina partnership na wao kwa kutoa sadaka kila mwezi kwenye ile madhabahu ambayo ni nje ya kanisa yangu, lakini partnership. Na hii sizungumzii fungu la kumi, ile sadaka extra. Sasa unapo partnership na huduma nyingine katika kumtolea Mungu sadaka, labda ni muda, je, hiyo Tunaweza tukasema kwamba ni sadaka ya aina gani kwanza, alafu pili, je, kuna baraka gani specific ambazo mtu unaweza kupokea au kupata kwa sababu ya partnership na hiyo madhabahu na hiyo huduma? Yaani kuna baraka gani specific, yani ile connection pale ulio nayo na ile huduma kwa kuisupport kila mwezi. Je, kuna specific blessings, yani fulani maalum, au inakuwa ni kama kawaida tu unapotoa sadaka sehemu nyingine yoyote kama kanisani kwako na sehemu nyingine? Amen.
Wow. Amen, amen, amen. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesha kwa swali zuri kabisa. Mara nyingi huwa tunaigama kwenye fungu la 10 na kwa rahisi nakwambia we toa katika kanisa lako ambayo linakulisha, lakini swali lako limeeleka vizuri kabisa zile sadaka nyingine ambazo mtu anaweza kuzitoa, na kwa upande wa diaspora hapo umetugusa vizuri sana, sababu kila mtu naamini katika laini hii ana kanisa lake naita la Jumapili lile analokwenda pale alipo, ambapo kuna sadaka anaitoa. Inawezekana anatoa sadaka yake katika mashirika ya umoja kwa sababu anasema hili is my home, na zile za kule nyumbani Tanzania katika huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni swali ambalo ni zuri kabisa, umeweza kukava sehemu nyingi kabisa. Wakati mtumishi wa Mungu anajiweka sawa, naomba niruhusu kwanza mtu mwingine kama mchungaji aingia. Karibu tujaribisha kulizungumzia hilo. Zile sadaka ameita mtumishi wa Mungu sadaka za partnership, zinakuja na baraka gani? Karibu. Unaanza kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Basi nitaokoa muda. Mchungaji nimkaribishe moja kwa moja Mchungaji Muze.
Asante sana, nashukuru sana. Swali la mchungaji ni swali lenye baraka kubwa kweli, ni swali zuri mno sana. Mungu aendelee kutupa nguvu. Kuna hii partnership. Biblia ilisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na pale katika Mathayo aliposema enendeni mkawafanye kuwa mataifa yote mkiwafundisha, ili injili ienee inabidi lazima ipelekwe na watu wengine. Lakini kuna wale watu ambao pia walikwisha pelekewa injili, usipoenda kuwaimarisha utakuta umepeleka haikwenda. Kwa hiyo inabidi watu wengine wajitoe kwa ajili ya sadaka ile. Manake kujitoa, kuna atakayejitoa mwili wake, maisha yake kwenda kuwahubiria, kuna mwingine atawezeshwa na wengine ili kwenda, maanake yeye mwingine atafanya. Ndio maana hata wale wamisionari wa kwanza walipopeleka injili hasa sehemu za kwetu kwa Afrika waliwezeshwa na wengine, na walipowezeshwa ile injili ilienea. Ilipoenea ikaleta elimu, ikaleta mambo ya afya, ikaleta mambo ya watu kujitambua, hata ustaarabu ukatokea na kila kitu, tukaachana na yale mambo yasiyofaa. Kwa hiyo hii partnership ni sehemu ya sadaka yako kwa kutoa. Sasa inategemea kwamba ni katika kanisa lile na wanatumia jina gani. Kwa mfano kule kwangu tunaita sadaka ya misionari mission, kuwasaidia wale watu walio katika maeneo ya mission ili kazi ya Mungu iende. Kazi sadaka ya umisionari ni sehemu ya sadaka ile unayoitoa kule kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia kuna sadaka ili umisionari wako hudumu, kuna sadaka hii ya shukurani unayoitoa hapa hapo ulipo, ili pale napo pasife pakishakaa unapeleka umisionari kwa watu wengine, na ina baraka kubwa sana. Nadhani inatuwezesha sana na inawawezesha watu wengi hata kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka alizozipata. Kwa hiyo hii ni kama sadaka ya umisionari, na nachelea kusema niseme ni sadaka ya namna gani, kwa sababu kila makanisa yana mbinu zake, taratibu zake za kutoa. Lakini mtumishi wa Mungu uliuliza swali, hii sadaka partnership ni ya muhimu, kwa sababu bila mahusiano hatuwezi kufikisha injili. Ndani unapopeleka injili, kuna wale wanaopokea kwanza, wanaanza kupelekwa injili kwanza, lakini kuna wale walikwisha pokea injili, sasa haijakaa sawa sawa, wasipoimarishwa kazi haitakwenda vizuri. Sasa zote hizi mbili zinakwenda kufanya kazi ile iliyoko pale.
Na unaona kazi ya Mungu inaenea. Kazi ya Mungu haiwezi kuenea tu kwa kutegemea eneo moja na la ubinafsi mmoja, inaenea mahali. Ndio maana Yesu akasema, endeni mkawafanye mataifa yote, watu wote, kila mtu kuwa wanafunzi wangu. Wajibu wake kuwafundisha. Kuwafundisha sio bure, lazima kuna gharama hata za muda na nini. Utafika mahali pengine hata yule anayekwenda anaweza akafika mahali pengine akakosa hata maji, akakosa hata chochote cha kufanya. Atafanyaje? Lazima abebe vile vitu anavyobeba, vinamsaidia kumpa nguvu ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo sadaka hii si na jina lake maalum, ila kwa yule mtu anayetoa ile sadaka ina baraka, inamiminikia baraka yeye anayetoa ule sadaka yake, muda wake na nini. Lakini sasa utahitaji ni hili niliachia yale makanisa kulingana na wao wenyewe wanavyoyaita. Manake nikaita kanisa langu si kwangu mimi si sahihi, kwa sababu tuko watu wa madhehebu mbalimbali. Hata yale madhehebu ya hili na hili na hili, kila mmoja anaita kwa njia yake. Lakini bora tu umeshaita ni sadaka, basi unafuata ile misingi ya utoaji wa sadaka ili ujae kumtegemea Mungu, kumtegemea Kristo, ujae uaminifu wako katika utoaji, na baraka za Mungu zitazitoa. Nadhani hata kuna wachungaji wengine ndani ya hili kundi wanaweza kusaidia kuongeza majibu. Na mimi mwenyewe siwezi kuwa na majibu yote kwa wakati mmoja.
Amen.
Asante sana.
Amen. Sana sana katika hilo. Na nafikiri muuliza swali umejibu vizuri kabisa kwa kweli, mtumishi wa Mungu. Muuliza swali anaweza akaingia hapa akaniweka sawa. Ukiacha fungu la 10 ambayo inafahamika kwamba hiyo ni amri, right? Hiyo ni sadaka ya Mungu, ni hela ya Mungu, sio hela yako. Hizi sadaka nyingine unazotoa katika namna tofauti. Kwa jinsi ulivyoielezea na kwa jinsi ambavyo nafikiri nimeielewa, nitakaribisha watu wengine. Naichukulia kama labda inaweza ikawa kama tunaweza tukasubutu kuweka namba, sijui kama ni sawa kuweka namba. Inaweza ikawa ni sadaka namba 2 kwa umuhimu. Ni sawa kusema hivyo kwa sababu kama ulivyosema kwamba partnership, wengine wanaita umissionari, kwamba hiki ni kiasi cha fedha ambacho kinatakiwa kabisa kabisa kwenda kuendeleza Injili na chukulia sehemu nyingine tofauti na pale ulipo. Wale washirika ambao wako mbele yako tayari ni kondoo ambao wako mbele yako, sadaka ile si inayotakiwa kuwafikia wao, wao wanakuja tayari. Hii ni ile ambayo unaenda somewhere else kwenda kujaribisha kuendeleza pale. Sasa sijui kama ni sawa kusema kwamba ukiacha fungu la 10 ni namba 1, then namba 2 itakuwa ni hii ya partnership ambayo mwingine anaweza kaita missionary, mwingine anaweza kaita kwa jina lingine lolote katika huduma yao. Wakati mtumishi anakuna kichwa hapo, nikaribishe mtu mwingine tuchangie katika hilo. Angalia simu yako hapo katika mute alama nyota nambari 6 *6, karibu. Okay, wakati watu wanakuna kichwa, mtumishi kama nikusikia unataka kuingia, karibu.
Mimi niseme tu neno moja. Ni kweli ulivyosema. Hii kiukweli unaweza ukasema hiyo ni namba 2 baada ya kumaliza ile sadaka ya pale nyumbani. Hiyo ni namba 2. Lazima wengine wajue. Unajua, na wengine wakijua na wengine wakijua. Sasa hiyo partnership yetu missionary na mimi, na nimesema kila mtu anaweza kaita anavyoweza kuita, itawafikia wale, utaikuta itarudi tena, kwa sababu watu watamjua. Wakishamjua Kristo, utajua tena sasa baraka zinazidi kuongezeka kwa watu wengine. Kwa hiyo kama ulivyosema, tunaita, mimi nakubaliana na wewe, tuseme kwamba ni namba 2 baada ya kutoka pale nyumbani, twendeni kwende sasa kwa watu wengine.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Baada ya fungu la 10 ambalo ni amri isiyokuwa na kona, then nyingine unaweza kaitoa aidha katika kanisa lako ama kama alivyosema mtumishi wa Mungu Pastor Mangesho kwenye makanisa mengine katika mwavuli ule mkubwa wa partnership, kama imekuwa define kwamba inaenda ku reach out kuendeleza kufikia kondoo wengine, maybe itakuwa ni vizuri tukichukulia kama sadaka ya msisitizo zaidi. Of course kuna malimbuko, kuna mavuno na kadhalika, but kicha kuangalia zaidi. Asante katika hilo. Naomba nirudi zangu Tulsa, Oklahoma. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, tuko pamoja, tuko sawa. Kuna nyongeza? Karibu.
Tuko vizuri kabisa mtumishi wa Bwana, nashukuru.
Amen.
Asante sana katika hilo. Kwa kweli ni swali zuri sana. Asante sana katika hilo. Wengi na uhakika tumeweza kubarikiwa na kujifunza katika hilo. Na dakika nyingine kama 4 ambazo nafikiri tunaweza tukapata nafasi ya kupata swali na tukaweza kulizungumzia. Angalia simu yako, changamkia muda. Karibu. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi.
Naona watu wako kimya, nilikuwa na swali lingine, natamani nitakuwa naongea kama nina hema kidogo, kama swali mazoezi.
Kabisa. Karibu.
Nilikuwa na swali lingine,
Ukiwa na hema jambo zuri kaka.
nilikuwa na swali lingine, lakini labda ni liko kidogo technical, kidogo, labda mtu kanisaidia. Kwa mfano, mimi kanisa langu la nyumbani ni hapa Tulsa, Oklahoma, lakini ukiangalia ninalishwa kiroho zaidi katika mfano madhabahu ya Umoja, yaani ninapojengwa kiroho nasikia yani ninapokea zaidi ninapokuwa katika madhabahu hii, au let's say labda ninapokea zaidi kwa mtumishi mwingine, lakini kanisani kwangu ninaposali naona kama man da, yani hapa mchungaji, yani kila Jumapili hapa anahitaji arudi tena chuo, lakini nyumbani kwangu, lakini najikuta masaa mengi nina connect na huduma hii na naona kama hii ndio inayonilisha, hii ndio inayonitunza kiroho. Je, itakuwa ni sawa kutoa fungu la 10 pale ambapo ninalishwa kiroho zaidi, kama kanisani kwangu sipokei kama vile, yaani nakwenda tu kwa sababu labda ni Biblia, lakini nikijaribu kuangalia da, ninapoingia kama hapa ndio ninabarikiwa zaidi, ninapokea zaidi, ninakuwa kiroho zaidi, ni community zaidi, lakini kanisa langu la nyumbani ambalo ninasali kila Jumapili naona kama tunapigwa tu chenga kiroho, inabidi tumwambie mchungaji wetu ili aweze kupata mafunuo zaidi. Je, itakuwa ni vibaya kama nikisema no, huko ndiko ninakolishwa zaidi, huko ndiko ninakopokea zaidi, kwa hiyo nitoe fungu la 10 huku ambako napokea zaidi, au labda nitoe sadaka yangu zaidi ninakopokea kuliko kanisa langu la nyumbani au kanisa ambalo ninalosali. Itakuwa ni sawa kama hivyo? Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho kwa swali zuri hilo. Wakati mchungaji anajiweka sawa kujibu hilo, labda nimpe background kidogo mchungaji Muze. Kwa sisi ambao tuko katika diaspora, hii ni mojawapo kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwa katika vichwa vyetu. Kuna wale ambao wanakumbuka kwamba mimi ni msharika wa Mwanga Ugweno na kadi yangu pale, lakini kwa hivi sasa niko state fulani huku Marekani ama Canada ama otherwise. Na kama alivyosema mchungaji Magesho, kuna kanisa ambalo unakwenda kila Jumapili, lakini katika nafsi yako unasema kabisa kwamba huduma hii hapa, kwa mfano kama alivyosema yeye, huduma ya umoja ndio ile ambayo inayekulisha ukaona kwamba kweli umelishwa na umepata neno. When it comes to fungu la 10, lazima ulitoe, na mtumishi kama Magesho ni mwaminifu atatoa tu. Swali lake sasa ni kwamba je, atoe pale katika ambapo anaonekana kila Jumapili anakwenda, ama pale ambapo moyo wake unasema kwamba huduma ile ndiyo inayonibariki. Na wakati unalifikiria hivyo, fikiria hata wateule ambao wako mbele yako pale Ugweno, wakisema kwamba tunaingia mpaka Jumapili, lakini huwa naingia katika huduma nyingine, let's say hiyo umoja, naona kama ile ndio ambayo mimi inanilisha zaidi. Fungu la 10 liende wapi? Karibu mchungaji Muze.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Na swali ni zuri, ni kweli very technical na lina majibu mengi. Mimi ninachoweza kusema ili si sadaka ya fungu la 10 nahitaji pia mafundisho sana. Anavyosema yuko sahihi.
Lakini sasa kama ni leo ningekuwa ni leo ni tunatoa sadaka ile pale ulipokwenda ukasikia hukukamilika, lazima kwa vyovyote vile hutatoka bure, utatoa sadaka, lakini hutatoa ile ambayo ulikuwa umekusudia kutoa. Lazima uipeleke mahali pale ambapo pamekwenda pakakamilika. Sasa hii ni sadaka ya wakati wote, lakini huyu tutamsaidiaje? Swali linakuja tu, tutamsaidiaje huyu ambaye hafikishi ule ujumbe vinavyotakiwa? Lazima tumsaidie yule ili tusije tukawaharibu wale kondoo wengine kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hafikishi ujumbe unavyotakiwa. Hasa akikosa chochote pale, kukaa pale kwa huku mazingira ya huku kwetu, atashindwa kazi, asije akawaharibu na wale wengine ambao hawezi kwenda hata kupata chakula kizuri kwa mtu mwingine kule, yani hashibishi na yeye anatoka mahali. Kuna mwingine ana uwezo wa kuenda mahali pengine, kama mimi niko huku Mruma sikuwashibisha, wakaondoka wakaenda maeneo mengine kama Usangi au Ugweno au ni Moshi. Je, yule ambaye hawezi kwenda mahali popote atafanywaje? Sasa lazima tumsaidie huyu ili aweze kushibisha. Ndio hasa jibu langu la jepesi. Lakini hili ni changamoto, sio kwamba ni changamoto huko tu mnakoliona, lakini hata huku ni changamoto kubwa sana tunapambana nayo. Sasa ni namna gani tunatoka hapo? Hapo ndipo kazi ilipo. Sio wote wataweza kwenda kuwalisha watu wakashiba. Wengine anachukulia tu kama unajua, ndio maana katika wito kuna wito ule wa kutoka rohoni na kuna wito ule wa kazi tu, ili kazi awe amejiajiri tu, ameajiriwa. Kwa hiyo hajui kwamba ndani ya wito kuna kuwafikishia watu kile kinachohitajika ili awe amekamilika. Kwa hiyo hapo ni changamoto kubwa. Mimi nakubaliana na yeye, ni changamoto kubwa, jibu kamili huwezi kuwa nalo leo, lakini akipeleka mahali pengine, kwangu mimi hana kosa, lakini anabidi tu akikaa baadaye tutafute njia, mbinu na watu wengine kusaidia pale tusiwa wale wengine wakakosa chakula, itakuwa ni baraka zaidi. Asante.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Ni swali gumu kama alivyosema, limekuwa likipasua vichwa vya wengi. Kama nimeweza kusoma hapo, ni kwamba yule ambaye yuko mbele yako kila Jumapili pale Ugweno, lakini Jumapili anaingia kwenye YouTube anamwangalia mastai wa pale Kimara, and then akasema kwamba napeleka sadaka kule. Umesema kwamba hilo itakuwa ni sawa, lakini at the same time tufanye jitihada katika sala, tufanye jitihada katika feedback, ili yule aliye mbele yake basi aweze kuimarika zaidi, na aweze kuwa ndo chakula cha yule ambaye iko karibu, kwa sababu kama anakuja kanisani pale inamaanisha kwamba huyo ndio kondoo aliko karibu na wewe. Mungu amekusogezea tayari pale, ama wewe umejiposition pale, uweze kuwa katika nafasi ya kuweza kumshibisha yule, na in return moyo wake nao utakuwa umenyoka, fungu lile la 10 litaweza kubaki pale pale. Sana sana katika vizuri kabisa hilo. Wakati najiandaa kufunga kipindi hapa, naomba nirudi tena Tulsa, Oklahoma kupata feedback kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Je, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja, lakini nilikuwa tuna labda ile masala, naomba samahani, mimi kwa mchungaji kwa nilikuwa jambo kama swali technical, lakini naomba mchungaji anirekebisha kama nitakuwa nimekosea. Ninavyoona mimi, even though labda naweza nisiwe ninalishwa vizuri kanisa la nyumbani, nikawa napokea wengine zaidi, naona kama bado inabidi nipate kama mtumishi wa Mungu alivyosema zaidi kwenye kutoa kwenye kanisa langu la nyumbani, kwa sababu kwa mfano labda itatokea kama labda msiba hivi au itatokea kitu ambacho labda mchungaji aje, pamoja na kwamba mchungaji labda yaani bado niko chini ya covering yake, bado ninaheshimu ile ofisi, naomba nielewe hapo, sio kwamba namdharau, bado naheshimu, bado itabidi nimpigie simu aje nyumbani, labda kama kuna mtoto amelala hospitali bado atakuja. Kwa hiyo nadhani fungu la kumi itakuwa ni vizuri, ninavyoona mimi, ukalitoa kwenye kanisa la nyumbani, hata kama unaona upokei kiroho, kwa sababu tu yule wa mbali kitu kikitokea, yule ambaye ndo unamtolea huko anaweza akipande ndege akaja kuhudumia, asijue. Kwa naona kama yani kwa upande wangu mimi nani bado fungu la kumi Ukalitoa hapo hapo on your home church, even though kwa kiroho kwingine, ukatoa zaidi above and beyond kubariki wengine ambao wanafundisha kiroho, lakini fungu la kumi likawa pale nyumbani ili kuwe na chakula cha Bwana kwenye ghala lake hapo nyumbani. Sijui kama niko vizuri. Amen.
Amen, amen. Ya, uko vizuri kabisa mtumishi wa Mungu, na nitampa nafasi mtumishi.
Yuko vizuri.
Karibu. Karibu mchungaji Muze.
Nasema yuko vizuri, anaposema ni sahihi, yuko vizuri. Lazima pale nyumbani pajale, lakini mimi niliongeza zaidi kwamba tumsaidie yule ili pale mahali pasiharibike, manake hilo liko kwetu kwenye mada mamlaka. Wakati mwingine tunamhamisha, wanatuhamisha ili pale pasibaki vile, lakini mimi kwangu pale tusipaache pakafa, tusipaache pakapotea pale nyumbani. Lazima paimarishwe kiroho na wale watumishi watengenezwe ili wawapelekee watu ujumbe unaostahili. Kwa hiyo Pastor Mangesho yuko vizuri, nashukuru.
Amen, amen, amen. Sana sana katika hilo, na nina imani kabisa kwamba kwa maswali haya mawili na discussion hii kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu ambao umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, umeweza kunufaika katika mengi, umeweza kunufaika katika sehemu ya pili la somo hili la utoaji, umeweza kuunganisha vizuri na sehemu yetu ya kwanza, umeweza kufuatilia maswali yetu ambayo tumeweza kudiscuss kwa siku ya leo, na tuna imani kabisa kwamba umebarikiwa. Nichukue nafasi hii basi kwa sababu ya muda niweke nukta kumshukuru tena mtumishi wa Mungu, mchungaji Muze, ambaye kwa kweli ametufundisha vizuri kabisa katika sehemu yetu ya pili. Kwa saa za pale East Africa ndio kwanza sasa hivi saa 11 imefika, inamaanisha kwamba aliamka at least kabla ya saa 10 alfajiri, kabla hata jogoo lake hajajua kwamba siku mpya imeweza kuingia, but ameweza kuingia, ameweza kuwa pamoja nasi, ametufundisha vizuri kabisa. Tunakushukuru sana sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania.
Amen, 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 amen.
Amen, sana sana. Naam, nichukue nafasi hii basi kumkaribisha. Naam, asante. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa hayo moja, Pastor Absalom Nasua, atatoa na saa zake and then atatuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry, nipe nafasi kushukuru wewe, lakini pia kiongozi wetu wa dawati zima la Bible, Dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy Msemo pamoja na Hilda Byabato-Curry kwanza katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Pili, nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Muze kutoka Mwanga, Tanzania, kwa jinsi ambavyo ameleta somo hili kwa uzuri kabisa, na kama tunavyojua somo hili linakuwa lina changamoto, lakini hatuachi kukumbushana kila wakati umuhimu wa kumtolea Mungu. Biblia inazungumza kwa kirefu kabisa kuhusiana na uhusiano wetu na Mungu kwa njia ya utoaji kuliko kitu kingine. Katika mifano 38 ambayo alitoa Yesu, wanasema robo tatu ya mifano yake ilihusiana na kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Lakini pia wataalamu waliochunguza maandiko wanasema Mungu wa Biblia inazungumza kwenye Agano Jipya, inazungumza kuhusu kumheshimu Mungu kwa njia ya utoaji kuliko kuzungumza kuhusiana na kitu kingine chochote. Pengine upendo inaweza ikawa shika namba, zinaweza zikachuana na upendo kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana sana kwa maisha ya Mkristo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mchungaji Muze kwa kutusaidia kwenda ndani zaidi kwenye eneo hili, na maswali ambayo yameulizwa yote kwa pamoja yatatutia hamasa katika kumtolea Mungu kwa namna mbalimbali, kwa muda wetu na kwa mali zetu. Mungu akubariki sana mchungaji kwa somo zuri.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana, nashukuru sana. Mungu abariki yote.
Basi nitakwenda kutoa baraka za mwisho kwa siku ya leo. Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, walinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema.
Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.